Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Machinga, karibu sana kwa wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kufika hapa. Cha msingi usahau kusubscribe pamoja na kuwakaribisha wenzio kuja kupata taarifa tofauti tofauti kutoka hapa Machinga TV. Mimi naitwa John Mwonga. Story kubwa siku ya leo ni kuhusiana na Justin Bieber na mke wake kubarikiwa, naweza nikasema, au kupata zile baraka za kupata mtoto wao wa kwanza kabisa ambaye ni mtoto wa kiume. Toka wafunge ndoa yao mwaka 2018 mpaka sasa hivi, basi wamefanikiwa kupata mtoto wa kwanza ambaye jina lake wamemuita Jackie Bruce Bieber. Huyu ni mtoto wa kwanza kabisa wa Justin Bieber. Kama umekuwa ni mfuatiliaji mzuri sana wa mitandao ya kijamii, utakuwa umeshakutana na picha kadha wa kadha zikimuonyesha Justin Bieber akiwa na mke wake pamoja na watoto wa watu tofauti tofauti, ndugu na watu mbalimbali, wakiwa na watoto wa watu wakiwa wamewashika, wamepiga nao picha, na stories zinasema kwamba Justin Bieber ni moja ya watu ambao wanapenda sana watoto wadogo. Ni namna ambavyo wanapenda sana kuwalea watoto, wanapenda kupiga nao story na lifestyle yao. Kuna wengine wanasemaga kwa sababu Justin Bieber labda toka ametoka ni anachukuliwa mtoto mdogo mdogo, kwa hiyo hata namna ambavyo amekuwa akipenda watoto, namna alivyokuwa treated akiwa mtoto mpaka sasa hivi amekuwa ni mtu ambaye anahitaji sana kuwa raise watoto na kuishi pamoja na watoto. Kuna interview ambayo niliiona mpenzi wa Justin Bieber alipokuwa akihojiwa kuhusiana na tabia za Justin Bieber, je, wakipata watoto namna ambavyo wataweza kulea watoto wao. Hailey yeye alizungumza kwenye moja ya interview na chombo cha habari huko Marekani, na akasema kwamba Justin Bieber ni moja ya watu ambao wana mapenzi ya dhati na ni moja ya watu ambao wana upendo wa kweli. Amekuwa yeye anapenda kumuita "I love this kid, I love this kid." I don't know why she call him kid, lakini inaelekea ni watu ambao wanapendana sana. Kama umekuwa ukifuatilia hata baadhi ya taarifa mbalimbali kuhusiana na wao, documentaries mbalimbali ambazo zinazungumzia lifestyle ya Justin Bieber pamoja na mpenzi wake, basi utakuwa umegundua ni moja ya watu ambao wanapendana zaidi. Lakini ukirudi kwa wanazengwe kwenye mitandao ya kijamii, Justin Bieber ni moja ya wasanii ambao wanapendwa sana na watoto wa kike dunia nzima. Sasa ukirudi kwa wanazengwe, wanawake wengi hii kwao si taarifa nzuri kama ambavyo walipokea taarifa ya Justin Bieber kuoa. Kuna jamaa yangu mmoja aliwahi kuniambia kwamba ukishakuwa ni star wa kiume, ile siku utakayooa ndio siku ambao wanawake wataacha kukupenda. Sasa kwa Justin Bieber imekuwa ni tofauti, kwa sababu ukifuatilia mitandao ya kijamii, ukifuatilia anapokuwa akichapisha story kwenye mitaa na vyombo mbalimbali vya udaku kutoka nchini Marekani vimekuwa vikiripoti kwamba Justin Bieber still amekuwa akipata nyomi, amekuwa akipata watu wengi ambao wanamlilia, watu wengi ambao wanataka hata kupiga naye picha, kuna wengine wanatamani kuwa naye kwenye mahusiano, lakini hili la yeye kupata mtoto wa kwanza na mke wake, kuna baadhi ya watu ambao limewafurahisha zaidi. Nazungumzia ni die hard fan wa Justin Bieber, lakini kuna baadhi ya wanawake ambao ni die hard fan wa Justin Bieber ambao hawajaridhishwa. Wao walitamani wao ndio wawe wamempata mtoto na Justin Bieber. Nini maoni yako? Cha msingi usahau kusubscribe pamoja na kulike na kuwakaribisha wenzio kupata taarifa nzuri kama hizi za Justin Bieber kupata mtoto wa kwanza yeye na mke wake Hailey. Karibu sana.